Kuna tukio la kutisha linaenda kutokea hapa muda si mrefu. Nadhani unajiuliza kwa nini nimesema kwamba linaenda kutokea muda si mrefu. Kuna kiumbe yupo hapa juu ya hichi kibanda anaelekea kwa huyu mshikaji aliyelala hapa. Hasa mjomba ananyanyuka na kiona kile kiumbe. Oya. Hey, pale pale chapu na haraka mjomba ikabidi ajitose chini. Kichupa chetu kinaenda kwa jina la I See It, yani ninaiona. Huyu mjomba anasema kwamba kuna mtu amelala pale juu, wanapaswa kwenda kumwamsha haraka iwezekanavyo, na endapo kama watachelewa basi anaenda kufa muda si mrefu. Washikaji chapu na haraka sana ikabidi wawahi eneo la tukio. Sasa itakuwaje? Hey yo, mtizi! Sasa kabla lile tukio kutokea, washikaji hapa walikuwa wanacheza michezo mbalimbali. Wapo ambao wanacheza michezo ya kuvutana na kamba, kuna wengine wanakula selfie na kuna wengine wanacheza volleyball. Huyu mshikaji anaitwa Silimu. Akatupa jicho hivi akamwona dada yake anaingizwa kwenye kibanda na mshikaji. Lakini wakati wanaendelea kucheza volleyball, sasa kuna mshikaji akaupiga ule mpira ukaenda moja kwa moja mpaka kwenye kichaka. Silimu alichokifanya ikabidi aufuate ule mpira. Sasa wakati ameufuata ule mpira, kuna kiumbe cha ajabu akakiona hapa kimesimama. Heheya, hii ngoma ilimshangaza kidogo. Sasa MC akasema, oya Silimu, fanya chapu basi. Sasa Silimu akawa anaendelea kuzubaa, MC ikabidi amfuate. Alipofika akamshika kwenye bega. Oya kaka, vipi? Unafanya nini? Silimu akanyoosha mkono akasema kule. Sasa mjomba anacheki hivi hamna kitu. Akasema hauoni kitu. Mjomba akauliza kuona nini? Akaita MC, kuna kitu kilikuwa kimesimama pale. Kilikuwa kikiniangalia. MC akasema wewe mzee unatizama sana filamu za MTZ. MC akamwambia tu kwamba hapa hakuna kitu, kuna miti tu. Lakini Silimu aliapa kwamba aliona pale kitu kilikuwa kimesimama. MC akamwambia kwamba chukua tu mpira turudi kwa wenzetu. Basi akawa ameuchukua ule mpira kisha wakaondoka. Sasa wakati wanaendelea kucheza mpira, hey, Silimu kuna kitu akakihisi. Akahisi kile kiumbe kimepita pale na kumuua mwenzao. Sasa wenzake hawamuelewi kuna nini kinachoendelea kwake. Wanamuuliza, upo sawa kweli kaka? Silimu akasema ah, nimeona kila kitu ambacho bado hakijatokea. Huyu mzee akamuuliza kwamba unamaanisha nini? Akasema ni kile kitu nilichokiona kwenye kichaka. Alivyonyosha tu hivi kidole, kile kiumbe kikatokea pale pale kikapita na mtu. Wanakimbia eneo la tukio. Too late, wameshachelewa. Ngoma kitambo sana imeshaondoka na nafsi. Sasa wakati washikaji wamepigwa na butwa, mwenzao amekufa kwenye mazingira ya kutatanisha, Silimu kuna tukio analiona linaloenda kutokea tena. Alikiona kile kiumbe kikiingia kwenye kile kibanda ambacho aliingizwa dada yake. Oya, chapu na haraka sana ikabidi awai kwenda kumtoa dada yake kwenye kile kibanda. Mjomba bila hata maelezo akamtoa Nafisa mule ndani. Wakati huo mshikaji naye anatoka ndani, hata mkanda hajaufunga vizuri. Nafisa akauliza unafanya nini? Wakati huo mjomba naye waka amekatishwa utamu. Silimu akamwambia mshikaji kwamba akae mbali na dada yake. Jefu, nisikilize kwa makini. Nimekuonya mara kadhaa, usimsogelee dada yangu tena. Umenielewa? Silimu, acha basi. Unafikiri natania? Niliona kitu. Jefu, kama ungekuwa ni wewe peke yako, ningeacha itokee, lakini sio wewe tu. Dada yangu alikuwepo na ndio maana sababu nikaja humo ndani. Kwa hivyo nini? Utaenda kumshikilia milele? Silimu akasema hapana, ninajaribu kuokoa maisha yake. Jefu akasema hiyo ni nzuri, ananiamini mimi, kwa hivyo huna nafasi ya kuamua kwa niaba yake. Mjomba akasema sawa, lakini nisikilize kwa makini, ni bora ukafata mambo yako. Akamwambia kabisa wakati mwingine kikija kitu kama kile atamwacha naone atafanya nini. Jefu akasema hakuna kitakachotokea, akamsukuma shemeji yake kabisa, akasema inatosha. Nafisa alimwakia na kumuonya mpenzi wake asirudie tena kumsukuma ndugu yake. Silimu akasema kaa mbali na dada yangu. Mjomba akasema siwezi kwa sababu nampenda. Mjomba si akamshika, oya kidogo kiwake. Lakini punde Silimu kuna tukio analiona kabla halijatokea tena. Anamuona yule kiumbe akiwa juu ya kibanda. Kuna mshikaji anamsogelea akiwa amelala pale chini yake. Na ndipo sasa yule mshikaji akanyanyuka chapu na haraka sana akaenda kujitupa chini. Silimu akasema hapana, kuna mtu yupo pale juu ya paa amelala, inabidi twende haraka sana tukamwamshe. Washikaji hawaelewi kinachoendelea. Mjomba akasema anaenda kufa hivi sasa, twendeni tukamwamshe. Chapu na haraka sana ikabidi wawahi eneo la tukio, wengine wakapanda juu, wengine wakabaki chini. Sasa hawa juu akasema kwamba Silimu, unaweza ukaacha kabisa haya maigizo yako, acha kucheza na akili zetu. Akasema tu kwamba tumeshachelewa, tayari imeshatokea. Washikaji kuchungulia hivi, kweli bana, mshikaji kitambo sana ameshaukata. Sasa baadaye wote wakawa wamekusanyika hapo, wametengeneza duara. Silimu akasema, nyinyi nyote mnapaswa kunisikiliza kuanzia hivi sasa na kuendelea, nyote mtakuwa karibu yangu. MC akauliza una maana gani? Kama ninavyosema, siwezi nikabadilisha peke yangu, na kama upo mbali, ikifika wakati nimekukaribia, huenda nikawa nimechelewa sana. Kwa hivyo tafadhali kaa karibu zaidi, usisogee huku na huko. Mshikaji akauliza, kwa hivyo tunapaswa kukufuata kila mahali? Silimu akasema angalau mtu anaweza kuishi kupitia hilo. Lakini punde kuna tukio analiona linaenda kutokea hivi karibuni.
Anamwona yule kiumbe akimkimbiza Jeff, afu na washikaji wanakuja kukimbia, kile kiumbe kinakuja kumpiga Silimu loba. Akasema kwamba amemwona Jeff akiwa anakimbizwa na kile kiumbe. Jeff akauliza unaongea kuhusu nini? Muoga huyo. Silimu akasema kwamba hakuna kupaniki wala hofu wala movement ya aina yoyote. Kwa hivyo wanapaswa kubaki kwenye hilo duara. Lakini pale pale tena Silimu akawa anaona lile tukio ambalo linaenda kutokea muda si mrefu. Alimwona Evans akiwa ameelekea pembeni kwa ajili ya kwenda kujisaidia haja ndogo. Na ndipo sasa kile kiumbe kikatokea kikawa kinaelekea kwa Evans. Silimu akawa anamwambia Evans kwamba asisogee wala kutikisika. Wakati huo ni mdomo tu ndio unaocheza, lakini sauti haisikiki. Na ndipo sasa akamwambia kwamba Evans, hutakiwi kusogea. Ghafla tu kimya kikatawala, kila mmoja akaanza kupepesa macho yake. Oya, haikuchukua muda ngoma ikapita na Evans. Wanasema hapana, too late, wameshachelewa. Hawajui ni muda gani Evans alitoka pale na kwenda kujisaidia. Vivian akasema kwamba tunapaswa kupiga maombi. Maombi? Huu sio muda wa kupiga maombi. Alikuwa ni MC. Silimu akasema ukikimbia anakufata, ukisimama anakuangalia, ukitembea peke yako unamvutia. Mjomba akasema kisha tunapaswa kukimbia kwa haraka. Wengine wakasema hapana, wengine wakasema labda tunaweza tukaondoka kwenye hili eneo. Wakati wanabishana, Silimu akasema ni sawa, nisikilizeni kila moja. Kuanzia hivi sasa na kuendelea, hakuna mtu yeyote wa kumove peke yake. Tutaishi pamoja ama hatutoishi kabisa. Silimu ikabidi aweze kutumia hisia zake ili aweze kujua kwamba tukio linaloenda kutokea baadaye ni tukio gani. Na tukio ambalo linaenda kutokea hivi karibuni ni hili hapa. Itaita simu ya Ophelia na Ophelia ataifata. Baada tu ya kuifata ile simu, yule kiumbe atakuja apite naye. Silimu ndipo akamwambia kwamba Ophelia, hutakiwi kwenda kupokea simu. Ophelia akasema kwamba unazungumza kuhusu nini? Akamwambia kwamba simu yako itaenda kuita dakika chache baadaye kuanzia hivi sasa. Usiende popote, usitoke kwenye hili duara. MC akasema Silimu, una uhakika? Akamwambia wewe subiri tu. Na kweli bana, dakika kadhaa zikawa zimepita. Kuna bidada hapa upande wa pili akawa anapiga simu. Alikuwa anampigia Ophelia. Na ndipo sasa simu ya Ophelia ikawa inaita. Sasa huyu bidada wakati analalamika kwamba kwa nini Ophelia apokei simu, hey, ngoma ikapita. Akahisi kabisa kuna kitu kimepita. Kugeuka hivi, sasa anataka kukimbia, ngoma hii hapa mbele yake. Kukimbia huku, hii hapa tena. Oya, ilipita naye mjomba. Wakati huo Ophelia huko wanamzuia asiweze kuisogelea simu yake. Basi muda kidogo ukapita. Kuna tukio jingine tunaliona hapa ambalo linaenda kutokea hivi karibuni. Kile kiumbe kitakuja na mpira, kitampiga Jeff kwenye mgongo, na ndipo sasa watu wote watatoka kwenye duara na kile kiumbe kitapata nafasi. Silimu akamwambia kwamba hakuna kusogea. Akasema kwamba mpira unakuja, haijalishi ni kitu gani kitatokea, hakuna kusogea. Mjomba akauliza kwamba unasema nini? Akasema ukisogea tu unakufa. Hapana Silimu, mimi sitaki kufa. Basi hakuna mtu anayepaswa kuhama, haijalishi nini kitatokea, tutasimama. Na ndipo sasa ile ngoma ikatokea na ikampiga Jeff na mpira mgongoni. Oya, alikaza. Hata hivyo walikaza mpaka dakika kadhaa zikapita. Wakasema kwamba hatuwezi tu kusimama hapa milele. Sasa Vivian akawa amebanwa na mkojo, anataka kwenda kulibwaga. Nafisa akamwambia endapo tu kama utatoka kwenye huo mstari basi utakufa. Silimu akauliza kwamba nani ana nguo? Bidada mmoja akasema mimi ninayo. Basi akaiomba ile nguo ili aweze kumpatia Vivian akojolee ile nguo. Na hii yote ni kwa sababu hatakiwi kuondoka kabisa kwenye hilo duara na wala kelele yoyote isisikike. Vivian akawaomba watu wote waweze kugeuka ili aweze kujisaidia. Basi washikaji wote wakageuka. Kweli bana, Vivian akachuchumaa kisha akalibwaga. Kiukweli ilifanya kazi kwa namna moja ama nyingine. Sasa hapa Vivian akawa mwepesi, lakini kuna tukio linaenda kutokea hivi karibuni, dakika kadhaa mbele. Vivian atabanwa na haja kubwa, atakimbia kwenye kichaka na baada ya hapo kile kiumbe kitakuja kupita naye. Silimu akasema hapana, akasema nisikilizeni, hakuna mtu yeyote kutoka. Vivian, dakika chache baadaye utaingia kwenye kichaka na hautarudi. Akauliza nini? Mjomba akatikisa kichwa kumaanisha ndiyo. Pale pale mambo yakabadilika, tumbo likaanza kumnyonga. Washikaji akamwambia hapana, unatakiwa kubaki hapo. Huwezi amini kabisa, Vivian alishindwa kujizuia, chapu na haraka akaondoka kukimbia kichakani. Yaani kama ilivyoonekana tu kwenye maono na ndivyo inavyoelekea kwenda kutokea. Alikuja moja kwa moja mpaka kwenye hichi kichaka na akachuchumaa, na ile ngoma ndipo ikaonekana inaelekea kwa Vivian. Oya, chapu na haraka sana ilipita naye. Ilisikika kelele tu, watu wakajitwisha mikono, wakajua kabisa tayari kimeshanuka. Sasa wazo likaja, wanatakiwa kuondoka kwenye hili eneo. Wanachotakiwa kukifanya, wavue viatu kwa pamoja na watembee peku, hatua kwa hatua. Na kweli bana, wakainama kwa pamoja kisha wakavua viatu. Hatua inayofuata wanatakiwa kujiongea taratibu huku wameongozana kwa mstari mmoja. Basi washikaji wote wakaanza kujiongea taratibu huku wakipanga mstari mmoja. Hivyo wametembea mpaka kwenye hili geti la kwanza, wakafanikiwa wakalifungua, Kisha wakatoka. Kumbuka wakati wao wanatembea huku wananyata. Sasa walipita watu wote isipokuwa huyu mtu wa nyuma, shati lake lilinasa kwenye msumari hapa mlangoni. Oya, hey! Zilisikika kelele tu, ngoma ilimchukua pale pale. Silimu akasema sasa, kuanzia hivi sasa nisikilizeni, angalia kila kitu unachokikanyaga na unachokigusa. Basi baada tu ya kuwa amewasisitiza watu wote, wakaendelea na safari. Sasa wazee moja kwa moja wakajikuta wametokea mpaka huko kwenye msitu. Wakati wanaendelea na safari, kuna tawi lilikatika kutoka juu ya mti likampiga huyu dada kwenye mgongo. Akawa anahisi maumivu makali, tayari ameshapiga kelele. Ile ngoma ikafika eneo la tukio. Si akawa ameliona bana, akapiga kelele, nisaidie, oya, lilipita naye pale pale. Sasa hapa kila mmoja akawa na wasiwasi kinyama, lakini Silimu akaona kitu ambacho kinaenda kutokea baadaye. Kile kiumbe kilikuwa kikiwakimbiza washikaji. Wakati kinawakimbiza kulikuwa kuna mtego wameutega hapa, wakalinasa. Hey! Sasa chapu na haraka ikabidi wawahi kulifunga kamba, lakini lilimpiga roba MC. Akawasimamisha kisha akasema kwamba endapo kama tutaendelea MC atakufa. MC akasema hapana, hapana, mimi sitaki kufa. Akasema niliona kitu kingine, njia ya kuzuia. Akasema kwamba tunahitaji silaha, kamba ama chochote ambacho tunaweza kukitumia. Sasa kutoka wapi? Alikuwa ni Ophelia. Silimu akasema kule kambini. Kabisa akasema hapana, hatuwezi kurudi tena kule. Kwa hivyo sasa wazo likatoka, wanatakiwa kurudi wote nyuma kwa ajili ya kuweza kupambana. Basi washikaji wote wakakubali, wakarudi walipotoka. Sasa wakiwa wameshafika kambini, kuna tukio tunaonyeshwa hapa. Hili ni tukio ambalo limeshatokea tayari. B alikuja hapa kwenye maporomoko ya maji, yani hapa mtoni. Alivua pedi ilikuwa ina damu na akaitupa kwenye haya maji yanayotiririka. Hichi ni kitu ambacho amekiona Silimu. Akaita B, ulienda majini? Ulitupa kitu ndani ya maji? B huku anajikanyaga akasema mimi sikujua. Ulifanya nini? Hey! Yani hili ni kosa kubwa sana kalifanya B. B akasema kwamba ilikuwa ni pedi iliyotumika, kwa hivyo nilidhani maji yangeisukuma. Hivi upo serious kweli? Yani kila moja akaanza kumtupia lawama. Silimu akatoa wazo akasema kwamba inabidi tuweze kurudi kwenye yale maji. Kwa vyovyote vile wapambane kufa yule mnyama ama wafe wao wakijaribu. Hey, hapa kila moja sura yake ikakosa nuru. Na watakapoenda kwenye maji, tukio ambalo litakaloenda kuwatokea ni hili hapa. Mjomba atakuja atamnyonga mmoja baada ya mwingine mpaka wote watakufa, na mtu wa mwisho atakuwa ni Silimu. Akasema hapana, endapo kama tutaenda kwenye maporomoko ya maji basi sote tutakufa, yani tena mmoja baada ya mwingine. Bi akasema kwa hiyo yote haya ni kwa sababu yangu mimi? Silimu akasema sio kwa sababu yako, ni kwa sababu tulibaki. Kwa hivyo Silimu akasema kwamba tunatakiwa kuondoka hivi sasa haraka iwezekanavyo. Akauliza vipi kuhusu kumzuia? Akasema hapana, sio hapa. Basi wazee ikabidi waweze kurudi tena kwenye geti, na kiongozi safari hii alikuwa ni Jefu. Walipofika kwenye geti, Jefu akajaribu kulifungua lile geti, lakini haliwezi kufunguka tena. Washikaji wakamwambia kwamba jaribu tena. Wapi? Geti halifunguki. Walijaribu mara kadhaa, lakini ndio hivyo tena, geti limeshajiloki. Hapa kila mmoja wasiwasi ukamtanda, hawawezi kutoka tena nje. Kwa hivyo hakuna njia yeyote, inabidi kwa sasa wanatakiwa kulala hapa hapa. Na kweli bana, washikaji wakawa wametulia hapa, wengine wakawa wamepitiwa kabisa na usingizi. Na ndipo sasa Silimu akaona tukio ambalo linaenda kutokea muda si mrefu, na ngoma itakuja moja kwa moja mpaka kwa Norden, na Norden akiwa usingizini atalishika kwenye buti lake. Silimu akasema hapana, Norden anatakiwa kuamshwa. Sasa wakaanza kumwamsha Norden na watakiwa kabisa kumsogelea, lakini mjomba yuko mbali, usingizi umeshamchukua. Ngoma ikatinga eneo la tukio. Heheya. Mjomba anashtuka hivi akayatoa macho, ngoma hii hapa, oya, alipiga kelele ikamchukua. Kila mmoja aamini anachokiona na inabidi tu aamini. Lakini Silimu akamwona B kwenye maono yake akiwa analia. Na kweli bana, B aliamka pale akiwa analia vibaya mno. Akasema kwamba najua mimi ndio niliye wa kosti wote. Watu wanakufa kwa sababu yangu mimi. Tulikuwa wengi, lakini angalia sasa. Akasema kwamba hawezi kumwona mmoja baada ya mwingine akifa kwa ajili yake. Akasema lazima iishe. Akaamua kujitoa sadaka kwa ajili ya wenzake. Ili anaondoka tu, oya, ngoma ilipita naye kama mwewe. Hey! Hapa kila mmoja akabaki mdomo wazi. Sasa alichokifanya MC akaokota jiwe kisha akalirusha ili kuangalia kama kuna kitu chochote kitatokea. Lakini aliporusha lile jiwe hakuna kilichotokea. Akaokota jiwe la pili akarusha tena, hakuna chochote kilichotokea. Akabeba viatu vyake kisha akanyanyuka akaanza kunyata kwa kutembea. Sasa kapiga hatua mbili tatu hivi, Jeff Nice akanyanyuka chapu na haraka sana tena akampita kwa mbele. Akaja moja kwa moja mpaka kwenye geti. Sasa ile kulifungua tu hivi likakubali. Akamwambia washikaji, jamani, geti limefunguka. Wakafurahi wakasema kwamba wapo huru. Basi chapu na haraka sana ikabidi wawahi kwa ajili ya kuondoka, wengine wanapeana mpaka kumbato. Basi mida ya baadaye wote wameshatoka kabisa nje ya geti. Wakamuuliza Silimu kwamba haya matukio yote ambayo yalikuwa yakijitokeza Aliwezaje kuyajua? Silimu akasema kwamba toka alipokuwa mdogo amekuwa na hiyo zawadi. Kila wakati ambapo jambo baya lilikaribia kutokea, basi alilisikiliza, na hata kama alilipuuzia, basi lilitokea. Na huu ndo mwisho wa kichupa chetu safi kabisa. Ulikuwa nami explainer wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau ku turn on notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia. MTZ 94 chaneli ya kutulia. MTZ 94, MTZ 94, oh, MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94, oh, MTZ 94.